Achilia damu ya Yesu kwenye maisha yako, kwenye vitu vyako. Bwana Mungu, tunaachilia damu ya Yesu sahihi. Tunaomba Bwana damu yako ikanene mema ndani ya maisha yetu. Tunatambua damu ni ishara ya agano, damu ni ishara ya ukombozi wetu. Nasi tumekombolewa kwa damu ya mwanakondoo. Kwa kupigwa kwako tumekwisha kupona. Nami naomba Bwana damu yako inene mema, maana imeandikwa katika maandiko matakatifu ya kwamba tumeokolewa si kwa mafahali, si kwa punda, si kwa ndama, si kwa namna yoyote ile, bali kwa damu ya mwanakondoo. Nami naipokea hiyo damu ya mwanakondoo. Kwa kupigwa kwake hiyo damu tumeweza kuokolewa. Naomba damu ya Yesu Kristo ibaki kwenye maisha yako. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye mambo yako. Achilia damu ya Yesu kwenye vitu vyako. Achilia damu ya Yesu kwenye njia zako. Achilia damu ya Yesu kwenye biashara yako. Achilia damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu. Tunaachilia nyunyizo, tunaachilia nyunyizo ya damu ya Yesu, maana imeandikwa na damu ya kunyunyiza inenao mema kuliko ile ya Habili. Yesu mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyiza inenao mema kuliko ile ya Habili. Nami nanyunyiza damu ya Yesu, nami nanyunyiza damu ya Yesu, nami nanyunyiza damu ya Yesu. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye mazingira yako, sawa na Waebrania. Nyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila maeneo. Achilia damu ya Yesu. Bwana Mungu, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa ile damu yenye thamani ambayo mpaka leo inanena mema, inaishi, iko hai. Hiyo damu ya Yesu tutakase, itakase dhamiri zetu, itakase nafsi zetu, itakase njia zetu, itakase vitu vyetu. Takasa, takasa vitu vyako, achilia utakaso kwa damu ya Yesu. Takasa, takasa hiyo roho ya dhambi inayokufuatilia, roho ya mawazo mabaya, roho ya dhambi, roho ya uharibifu inayokuvaa. Haya, kuanzia sasa damu ya Yesu ingie ndani yako. Pokea damu ya Yesu, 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 pokea damu ya Yesu. Damu ya Yesu ingie ndani yako. Ile damu iliyomwagika pale Calvary iwe juu yako sasa. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo iwe juu yako, iwe juu yako. Pokea damu hiyo kwa jina la Yesu, pokea damu hiyo kwa damu ya Yesu, pokea damu hiyo, damu iwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Mahali ambapo ulikuwa unasikia hatia, damu ya Yesu kukomboe, damu ya Yesu nene mema sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, kama vile ambavyo wana wa Israeli Mungu aliwaambia wanyunyize damu ya mwanakondoo kwenye miimo ya milango, kwenye vizingiti vya juu. Nawe chukua hata maji yakamate, yaombee, anza kunyunyiza, nyunyiza kwenye vitu vyako, nyunyiza kwenye biashara zako, nyunyiza kwenye kitu ambacho kipato wateja, nyunyiza kwenye sura yako, nyunyiza kwenye miguu yako, nyunyiza kwenye njia zako, nyunyiza kwenye kitanda chako, nyunyiza kwenye chumba chako, nyunyiza kila mahali, nyunyiza damu ya Yesu. Kama kuna vitu vya hatari unapitia, kama kuna uchawi umefanyika juu ya nyumba yako, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Bwana Yesu, naachilia damu yako inene mema sasa, itutakase, itukomboe, itusafishe. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kila mahali, kwenye kila maeneo. Damu ya Yesu itawale, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Ita damu ya Yesu kwenye jambo lako, kwenye shida yako, ita damu ya Yesu, itia jina la Bwana, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu nene mema, ile damu ya mwana kondoo, ile damu inayonena mema, ile damu inayotakasa, ile damu inayosafisha, ile damu inayokomboa, ile damu inayoinua, damu ya mwana kondoo iwe juu yako. Pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu kwa imani, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu katika jina la Yesu. Damu iwe juu yako, damu ikutetee, damu ikukomboe, damu ikusafishe, damu inene mema katika mahali ambapo ulikuwa uwezi, mahali ambapo ulinenewa mabaya, damu ya Yesu ikanene upya katika jina la Yesu. Kama kuna damu za giza ambazo zinanenaga mabaya, tunaita damu ya Yesu inayonena mema. Kama kuna damu za uchawi zinazonenaga mabaya, tunaita damu ya Yesu kwa huko, tunamwaga damu ya Yesu kule kule, tunatupa mahali tulipochafuliwa, mahali walipotoa makafara, walipochinja ili watufunge, tunaachilia damu ya Yesu kalipe, tunaachilia damu ya Yesu kakomboe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ile damu ya Yesu iwe juu yako. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wa huduma ya maombi ni dawa, maombi tiba. Naamini maombi haya yamekuwa faraja na kinga kwako. Itumie damu ya Yesu mara kwa mara. Utaenda kuona ukombozi, utaenda kuona ujasiri na ushindi wa kimungu ukiambatana pamoja na wewe. Naamini maombi haya yataenda kukurekebisha na kukusaidia mahali ambapo ulikuwa huwezi. Unatamani kupata zaidi vipindi vya kiroho, andika maombi ni dawa, maombi tiba. Usiache kusubscribe. Wewe ambaye umeandika maombi ni dawa by Pastor Godwin Ndelwa, subscribe kwenye akaunti hiyo kama ulikuwa hujasubscribe, na wewe ambaye umeandika maombi tiba, basi subscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Na wale ambao mnanifuata kwenye mitandao ya kijamii ya TikTok na Facebook, maombi ni dawa au maombi tiba. Mungu akubariki kwa kunifollow na kuendelea kufuata vipindi vya kiroho. Mungu akubariki, kutende mema. Uwe na wakati mzuri.